Ligi Kuu ya Soka ya Tanzania Bara NBC Premier League kuendelea leo hii, mchezo mmoja kupigwa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC watawakaribisha Walimalizeti kutoka mkoa wa Singida, Singida Black Stars majira saa 1 usiku jioni. Azam FC toka itoke sare na Mashujaa Septemba 29 imekuwa na mwendelezo bora sana na mpaka hivi sasa imepata ushindi kwenye michezo mitano mfululizo, na mchezo wa mwisho wa Azam kwenye ligi kuu alishinda bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar Novemba 23. Kwenye msimamo Azam anashika nafasi ya pili akiwa na alama 24 baada ya michezo 11, huku Singida wao mchezo wao wa mwisho wametoka sare na Tabora United ya bao 2-2. Na kwenye michezo mitano ya mwisho ya Singida Black Stars ameshinda miwili, sare mbili na kupoteza mmoja, na mara ya mwisho Singida kupata ushindi ilikuwa ni Oktoba 25 dhidi ya Fountain Gate. Singida inaingia kwenye mchezo huu ikiwa haina kocha wake mkuu Patrick Aussems na msaidizi wake Dennis Kitambi ambao wamefutwa kazi hivi karibuni kutokana na mwendelezo mbovu wa timu hiyo. Kikosi kitakuwa chini ya Ramadhan Swanzurimo ambaye ni mkurugenzi wa ufundi pamoja na Muhibu Kanu kama kocha msaidizi. Kwenye michezo mitano ya mwisho waliokutana, Azam ameonekana kuwa na wakati bora sana akishinda michezo minne huku Singida Black Stars akishinda mchezo mmoja. Pia ligi itaendelea kesho kwa michezo miwili kupigwa. Fountain Gate watawakaribisha JKT Tanzania, KMC watawakaribisha Tabora United. Baada ya kuwa na matokeo mabovu kwa siku za hivi karibuni, moja ya nyota wa klabu ya Yanga golikipa Djigui Diarra ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram waraka ambao unawataka mashabiki wa klabu hiyo kuwa na umoja katika kipindi hiki, kushikamana na kujitoa kwa kila shabiki na kuendelea kujitokeza viwanjani kuendelea kwa sapoti. Diarra amesema maneno haya na nukuu, "Nataka kushiriki ujumbe huu muhimu na wewe kufuatia mfululizo wetu wa hivi majuzi wa kupoteza michezo. Moyo wa timu, shauku na usaidizi wa mashabiki ni muhimu kwa mafanikio ya klabu yetu. Kila mwanachama wa timu yetu, awe mchezaji, kocha au mfanyakazi, anajitahidi kushinda changamoto hizi na kuinuka tena." Na haya ndiyo maneno ambayo Djigui Diarra amewaambia mashabiki wa klabu ya Yanga. Kule kimataifa, usiku wa Ulaya uliendelea hapo jana kwa michezo mbalimbali kupigwa. Real Madrid hapo jana alipokea kipigo kutoka kwa Liverpool cha bao 2-0. Madrid imekuwa na mwendelezo ambao hauridhishi kwenye michezo mitano ya mwisho, ameshinda miwili tu na kupoteza mitatu. Madrid kwenye michezo miwili ya UEFA Champions League amepoteza yote dhidi ya AC Milan na Liverpool. Liverpool ilipata bao lake la kwanza dakika ya 52 kupitia kwa kiungo mu Argentina Mac Allister, lakini Madrid walipata penalti dakika ya 61 na Kylian Mbappe kukosa penalti hiyo ambayo ilichezwa na mlinda mlango wa Liverpool. Liverpool dakika ya 70 walipata penalti ambayo Mohamed Salah alikosa. Baada ya dakika 6 tu Liverpool walipata bao kupitia kwa mshambuliaji raia wa Uholanzi Cody Gakpo aliyeingia dakika 67 kuchukua nafasi ya Darwin Núñez. Katika mchezo huo nyota Madrid Kylian Mbappe alikuwa na wakati mbaya na kupelekea kukosa mkwaju wa penalti. Mbappe toka amejiunga na Madrid bado hajaonyesha uwezo ambao watu waliutegemea kutoka kwake. Matokeo mengine ya UEFA ni Aston Villa walitoka sare ya 0-0 dhidi ya Juventus, Benfica alishinda bao 3-2 dhidi ya Monaco, PSV alishinda bao 3-2 dhidi ya Shakhtar Donetsk, Borussia Dortmund alishinda bao 3-0 dhidi ya Dynamo Zagreb. Winga wa Uhispania na klabu ya Barcelona Lamine Yamal ameshinda tuzo ya Golden Boy 2024 baada ya kuitumikia vizuri klabu yake na taifa lake la Hispania mwaka 2024. Tuzo ya Golden Boy ni tuzo ya kila mwaka inayotolewa na gazeti la michezo la Italia Tuttosport kwa mchezaji bora mchanga wa soka barani Ulaya. Tuzo hii ilianzishwa mwaka 2003 na inatolewa kwa wachezaji walio na umri chini ya miaka 21, na katika umri wa miaka 17 na miezi 4 Lamine ameshinda tuzo hiyo. Pia anakuwa mshindi wa tuzo hiyo mdogo zaidi katika historia ya tuzo hizo. Rekodi ya awali ilishikiliwa na mchezaji mwenza wa Barcelona Gavi aliposhinda mwaka 2022 akiwa na umri wa miaka 18 na siku 77. Hii ni Itigi TV, jina langu ni Ramadhan Hassan.